Unajua mimi nafanya kazi miaka mingi, nimefanya hospitali na nimeona mengi ndani ya theater. Nimeona mengi ndani ya ICU wakati wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Watu wanavimbiwa sana. Mtu anakula mpaka anavimbiwa, kisha pengine mgonjwa yuapata what we call intestinal obstruction. Ni ile kula halafu kuna maji mengi, sasa hakuna nafasi. Kile chakula ni kama blender. Unajua tumbo la mwanadamu kama blender. Ukijaza maji na chakula, blender haitasaga au itasaga, lakini mpaka utie kiasi, zile mboga zako utaka kuzisaga ama salad zako utaka kuzisaga ama matunda yako utaka kuyasaga, utie na maji kidogo ndio itasagika.
Kiasi kiasi.
Lakini sasa ukijaza tumbo chakula halafu ukajaza na maji, taban utaona chakula cha kimfika hapa.
Unakuwa na kama reflux.
Reflux, exactly. Sasa hapo tumbo la kataa pia kusaga. Likishindwa, you end up vomiting. Chakula pa kule hakikusagika, sasa unaanza kutapika.
Kutapika.
Utakuta subhanallah mtu ametapika vitunguu havijatafunwa, havijatafunika.
Sagwa.
Yaani wakiona hichi kitunguu kimekatwa lakini hakija Tomato pengine kachumbari siku hizo hiyo pengine kumefuturiwa pilau.
Vizima vizima. Tafunika.
Tomato imekatwa kachumbari pia imetapika katika matapishi. Unajua sisi ni watu lazima tufanye inspection. Sije kukuwa ametapika damu. Sasa tomato inafanana na damu.
Na damu, angalia.
Sasa una chambua chambua, ni tomato hii. Sasa baada ya kupata fahamu yule mgonjwa unampa mawaidha. Kula chakula utafune na usile haraka haraka. Sasa tu waona subhanallah, wakuta mahospitali Ramadhani itakayapungue wagonjwa. Lakini ikifika katikati ya Ramadhani wagonjwa wazidi kwa ajili eating style yetu si nzuri. Kwa hivyo tuleni kidogo halafu tupumzike. Pengine ufanye fruit salad, changanya matunda kila aina. Matunda ni rahisi kusagika, kisha yana ladha nzuri, mepesi katika mwili. Basi utakula matunda yako kibakuli kimoja, piga mswaki wako, nenda ukalale. Ama pengine waweza kuweka matunda yako wakati wa daku, ukala wakati wa suhur, ukaenda ukalala. Na utajikuta asubuhi wewe ni mwepesi kabisa.
Kabisa.
Na. Kwa hivyo tukila polepole na kutafuna hatutovimbiwa.